Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Alyaqeen Media, leo tumekaa sehemu kama hini katika studio zetu. Walillahi alhamdu, niko na ndugu yangu ambaye kwamba tuko naye hapa upande wangu wa kushoto, naye si mwingine ni al-akh Mbarak Ismail Ade. Falatafadhal Sheikh Mbarak. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako bwana?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mzima inshallah.
Mimi nashukuru.
Karibu katika studio zetu za Alyaqeen Media.
Shukran, shukran sana. Nimesharifika kuhudhuria katika studio yenu na nashukuru sana.
Sheikh Mbarak, katika ulimwengu huu ambao kwamba tupo, tufahamu kwamba mmoja katika watu ambao kwamba ni wakubwa waliotutoa sisi katika giza kutuleta katika mwangaza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam,
Naam. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
na sisi ni wafuasi wake na tumesharifika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa tuna mtume.
Aywa. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Una lipi hasa la kuelezea wanaokutazama sasa hivi kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam?
Bismillah wa min Allahi astamiddu al-aun. Mimi kuelekeza wasia wangu kwa umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ningependa kuwahusia walimwengu ama Waislamu ama watu wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika kufaulu tunatakikana tumpende Mwenyezi Mungu kisha tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunapowapenda ama tunapompenda Mwenyezi Mungu na Mtume, basi tutafaulu katika mapenzi, na hakuna mapenzi ambayo kwamba ni makubwa zaidi kuliko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo mimi wasia wangu ni kuwahimiza Waislamu kufanya bidii wawe watampenda Mwenyezi Mungu na Mtume kabla ya vitu vyote, kama venye Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Umar ibn al-Khattab kwamba yatakikana awe yeye yapendekeza zaidi kushinda nafsi ya Umar ibn Khattab, si ndio?
Tayyib. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kwa hivyo tunatakikana tumpende Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi kushinda vitu vingine. Kwa hivyo wasia wangu kwa walimwengu ni kwamba tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile tumpende Mwenyezi Mungu kwanza, daraja ya kwanza, alafu daraja ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hasatan mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kama ulivyotuambia, yawe ni katika daraja ya juu baada ya mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ametuambia hapo kwamba Mtume Muhammad alimwambia Sayyidina Umar, huwezi kuwa mu'min mpaka unipende mimi zaidi ya kila kitu chochote hapa ulimwenguni. Fadhila ya swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ipi hasa?
Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina fadhila kubwa. Kwanza katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni imtithalan li amri llahi subhanahu wa ta'ala, ni kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba alituelezea inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kisha akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Akachagua wale ambao kwamba wameamini ndio wamswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo moja katika fadhila ambayo kwamba yapatikana katika swala ya Mtume ni kwamba twatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hivyo tunapomswalia Mtume twatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah. Mashaallah.
Pia vile vile katika fadhila ya swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kupata ukaribu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume akasema aula nasi bi yawm alqiyama aktharukum alayhi salah, yule ambaye kwamba atamswalia Mtume zaidi ndiye atakuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hufutiwa madhambi. Zimekuja hadithi nyingi, tukianza kuzitaja basi mambo yatarefuka. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi kwamba yeyote mwenye kumswalia hufutiwa madhambi, hunyanyuliwa daraja. Mpaka washairi nao wakasherehesha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia mashairi. Mmoja akasema wakadha salatu ala nabiyyi Muhammadin tamhu dhunuba munadhifun liqulubikum sallu alayhi wa sallimu tula almada fasalatuhu wa salamuhu kanzun lakum.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma
Hizi zote ni katika fadla za swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim.
Vile vile katika fadla ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutatakikana kutambua kwamba saada ya mwanadamu yapatikana katika mambo mawili. Ili mtu aseme amepata saada katika dunia na akhera, lazima apate mambo mawili. Jambo la kwanza ni hamu yake iwe itatimia.
طيب.
Mwanadamu kila mara ana hamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tuombe Mwenyezi Mungu atuondoshe hamu.
طيب.
Kwa hivyo mwanadamu anapoondoshewa hamu, basi katika ulimwengu mwanadamu kama yule atakuwa amefaulu.
طيب.
Na vile vile saada ya akhera ni mwanadamu kufika kwa Mwenyezi Mungu awe hana madhambi.
طيب.
Akifika kwa Mwenyezi Mungu apate mizani yake ina hasanati nyingi, madhambi yamefutiwa, mwanadamu kama huyo atakuwa amefaulu.
طيب. طيب.
Kwa hivyo mambo mawili kama haya yampa mwanadamu saada ya dunia na akhera. Na mambo mawili kama haya hayapatikani kwengine, yapatikana katika swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim wa ala alihi wasallam.
Pale katika hadithi ya Ubay alipouliza nijalie swala wakati gani, sijui robo, nisfi, ametaja kadha wa kadha.
طيب. طيب.
Lakini mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lau utajalia wakati wako wote katika dua zote ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idhan tukfa hammak wa yughfaru dhanbak, utatekelezewa zile hamu yako na madhambi yako utafutiwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Dhanba. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Utakapoondoshewa hizi hamu, basi katika dunia utakuwa mwanahamu, utakuwa katika neema.
Mashallah. Mashallah.
Na unapofutiwa madhambi, basi katika akhera utakwenda kusalimika. Na fadla ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, wakati hauwezi kuturuhusu kuelezea nasi moja baada ya nyingine.
Mashallah. Shukran kwa hilo fadhila za kutuonyesha kwamba fadhila ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi, na tulizotajwa ama tulizotaiwa hapa tayari mwenye mahaba na imani tayari moyo wake umepata kuburudika na kupata ulaini na kuona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala yake ina fadhila kubwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi.
Anayemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhila unazozitaja ni kama ulivyotuelezea.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wakati gani labda hasa ni mzuri zaidi kumswalia Bwana Mtume Muhammad, ama siku ama mwezi?
Naam. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwanza tutatakikana tutambue ni ibada ambayo kwamba tutatakikana tudumu nayo kila wakati, haina wakati mahsusi.
Tayib,
Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haihitaji udhu. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haihitaji adhana, haihitaji kuangalia sasa ni time ya kumswalia Mtume, sasa haijaingia time. Tutatakikana wakati wote tuwe twamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
tumswalie Bwana. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini kuna wakati mwingine ambao kwamba ni bora zaidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tayib.
Ndiyo Mtume akatuhusia kwamba katika siku ya Jumaa, siku ya Ijumaa ndio tujalie swala nyingi zaidi kuzipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu na pia vile vile Lailatul Jumaa, Lailatul Jumaa wa nahari yaumil Jumaa, usiku wa Ijumaa na vile vile mchana wa Ijumaa.
Tayib. Allahumma salli wa sallim. Tayib.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza zaidi tuwe tumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati kama huu. Kwa hivyo mimi wasia wangu haswa haswa, kwa vile leo ni siku ya Alhamisi, usiku wa leo ukiingia ni Lailatul Jumaa, tutatakikana tukithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kusoma swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu tofauti tofauti vimetajwa swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mafatihu Saadat katika swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya Kutub ambazo kwamba swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimeandikwa pale zenye fadhila, salatu naria na baadhi ya swala nyingi sana.
Allahumma salli.
Tunatakikana kila mwanadamu kuweka uradi wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati, na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo huondosha matatizo. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio hulipa madeni. Kwa hivyo tutatakikana tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kila wakati, hasa hasa katika Lailatul Jumaa na nahari ya Yaumul Jumaa, tukidhirisheni zaidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mashallah, shukran sana Sheikh Mbarak kuweza kutuwekea wazi hili kwamba swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam haina wakati maalumu, haihitaji sasa mtu kuangalia jua limepanda ama jua limeteremka ama sasa jua limechomoza.
Allahumma salli wa sallim alaihi wa alihi.
Ni wakati wowote, muda wowote. Umetuhimiza tujipambe na sifa na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alaihi wa alihi.
La mwisho labda hasa una lipi la kuambia mustamiina wanaokusikiliza katika chaneli yetu hii ya Alyaqeen Media, una lipi hasa la mwisho la kuambia ili tupate kuchunga na wakati?
Mimi wasia wangu kwa wapenzi wa Alyaqeen Media kwamba hii ni media kubwa na media ambayo kwamba yasaidia katika kueneza dini, na katika kueneza dini huyu ama ustadhi shekhe anayekuja katika kipindi kuendesha kipindi yasaidia kuifikisha message kama ile kwa walimwengu. Na wewe ambaye kwamba watizama Alyaqeen Media, saidia hii kufikisha kwa watu wengine, kwa mfano kusambaza, kuwafikishia wengine wapate kufaidika, na wewe pia utakuwa katika wale ambao kwamba walingania.
Tayeb. Tayeb. Tayeb.
Kwa mfano mimi nimesikiza maneno mazuri kutoka kwako, nikayachukua nami nikasambaza link, nimempa mwingine, nimemsambazia fulani akaona, basi na mimi nitapata ujira sawa sana kwamba mimi ndo nimeongea.
Tayeb. Hata kama hukufanya
Hata kama sikufanya, lakini maadamu nimesaidia lile jambo likafika kwa mwingine, addalu ala alkhairi kafailihi, mwenye kujulisha jambo la kheri basi ni sawa sawa sana kwamba yeye pia amefanya.
kama amefanya.
Kwa hivyo mimi nitawahusia kwamba mambo kama haya ya dini na channel kama hizi za kidini twafaa tuzisambaze zaidi kushinda channel zingine ambazo kwamba hueneza upuzi, kwa sababu pale ukieneza upuzi na wewe Mwenyezi Mungu atakuandikia madhambi. Lakini tunaposaidiana kueneza na kuambiana mambo mazuri, tutatakikana tutapata mambo ya kheri na Mwenyezi Mungu atatulipa.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Alyaqeen Media Group Kenya, ambao kwamba ulikuwa unatutazama, hiki ilikuwa ni kipindi Ijue Dini Yako, kipindi kwa jina Ijue Dini Yako. Leo tulikuwa katika studio zetu na Sheikh Mbarak Ismail Ade kutueleza fadhila na utukufu na ubora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ameweza kutuelezea mambo matatu kwa haraka haraka. Katuambia mwanzo ni mahabbatu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam, mapenzi ya Mola na vile vile kumpenda Bwana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala
Hii ni ndio daraja ya kwanza.
Allahumma salli wa sallim
Kisha akatuambia fadhila za kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hufuta madhambi, huondoa hamu, huondoa.
salli wa sallim.
Ikawa haya ndiyo ambayo kwamba ameweza kutuelezea. Kisha akatuambia jambo la tatu, vile vile tuweze kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, hususan siku ya Ijumaa, usiku wake na vile vile mchana wa Ijumaa.
Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi.
Na kama alivyotuambia kwamba usiku wa Ijumaa huanzia baada tu jua kuzama siku ya Alhamisi, ule ndio unakuwa ni usiku wa Ijumaa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu wenye kusikiliza na kufuata. Sheikh Mbarak, karibu tena na tena katika studio zetu.
Shukran, shukran sana.
Jazakallahu khairan, tumestafid na Allah akuzidishie umri wako katika kuendesha gurudumu hili la Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Amin, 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 amin.
Shukran, mpaka hapa hatuna mengine, basi hakuna la mwanzo isipokuwa lina mwisho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.